Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala na rehma zake kwetu ametuwafikisha kwa mara nyingine tukakutana hapa katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kukumbushana yaliyo na faida katika dini yetu. Leo katika Bulughul Maram cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, tukiwa katika kitabu Nikahi, tutaingia katika babu walimatil ursi. Babu walimatil ursi, mlango utaelezea hukumu na fadhila za karamu inayoandaliwa na bwana harusi au familia ya bwana harusi kuwaandalia ndugu jamaa na marafiki kwa madhumuni ya kuwafahamisha kwamba mimi nimeingia katika moja ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madhumuni makubwa ya walima ni kutangaza ndoa ya aliyeoa kama ilivyokuwa sunna alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tunapokuwa katika harakati za posa, Mtume ametuelekeza tufiche posa. Posa iende kwa siri siri, mipango yake iende kwa siri siri, isipokuwa utakapofika wakati wa akidi, kwa maana ya harusi. Sasa ndiyo tumetakiwa tuitangaze ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya al-Imamu Tirmidhi anasema, a'linu nikaha, tangazeni ndoa, tangazeni siku ya harusi, siku ya harusi ijulikane, ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo zinapofungwa ndoa za kuficha, watu wanaofanya hivyo wanatoka katika sunna, lakini sio wakati mwingine kutoka katika sunna tu, huwa wanafanya mambo ya dhambi, kuwadanganya watu waliotoka shamba Bwejuu, waliotoka shamba Nungwi, wengine wamekuja kutoka Dar es Salaam kuja kushuhudia akidi ya mtoto wa kaka yao, lakini wanapofika mahala penye shughuli, ile shughuli kumbe iliolewa toka jana. Watu wamepoteza nauli, wamevaa maguo yao mazuri mazuri, wanafika msikitini kwa ajili ya kungoja akidi, wanaambiwa jamani, akidi ilipita toka jana, kwa hivyo hapa tumekuitieni visheti. Kwa kweli hili si jambo la sunna, Na likiwa limeambatanishwa na kuwadanganya watu kama hivyo, itakuwa haramu na wenye kufanya hivyo watapata dhambi. Ametwambia Mtume tufiche posa. Posa ndio zinazofichwa kwa sababu ya kuogopea fitna za watu, lakini ndoa itangazwe kwa maelekezo ya Bwana Mtume. Ametuelekeza kwamba tuitangaze ndoa, lakini wadhribu alaihinna dufa, na mupige katika hadhara hizi za ndoa dufu. Hatuzungumzii mnanda, tunazungumzia dufu yenye nidhamu. Watapiga wanaume watupu wakiwa msikitini, au watapiga akina mama watupu wakiwa mahala palipohifadhiwa, wako katika uzio, wako katika hall, wakiwa wanawake watupu, wakiamua kupiga kasaida za kumsifu bibi harusi, hilo sio tatizo, lakini ni katika mambo mabaya sana yaliyopo katika zama zetu za leo, kumchukua bibi harusi na bwana harusi kwenda kumkashifu katika hadhara za watu, wakati wanaokuja kumuona bibi harusi ni maharimu zake maskini. Kwa hivyo moja ya utangazaji wa ndoa ni kufanya walima kwa bwana harusi, kuwafanyia ndugu na jamaa. Ndio leo katika kitabu Nikahi tumetoka katika masala ya kuoa huko, tumetoka katika masala ya mahari. Sasa ndoa imekamilika, bibi ameshafika kwa mumewe. Leo tunamuangalia bwana harusi katika kumshukuru Allah, anatakiwa afanye nini? Hadithi ya kwanza katika babul walima, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa ala Abdirrahman ibn Auf, aliona kwa sahaba wake Abdurrahman ibn Auf athara sufratin, athari ya rangi ya umanjano umanjano. Unajua mtu anapokuwa katika harusi hurembwa rembwa, akapambwa pambwa. Sasa Mtume akagundua athari hiyo kwa Abdurrahman ibn Aufi. Faqal, akasema mtukufu wa darja kumuuliza Abdurrahman ibn Aufi, ma hadha, hiki ni nini ya Abdurrahman? Qala, akasema ya Rasulallah. Abdurrahmani anamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni tazawwajtu mra'atan, mimi nimeoa mke, ala wazni nawatin min dhahabin, mahari yake ni uzani wakokwa, nawatin wakokwa kama zile za tende, lakini min dhahabin, kokwa hizo ni za dhahabu. Qala, Mtume akasema barakallahu laka, Mungu akupe baraka. Ndiyo pale bwana harusi akisha kuoa watu humtakia baraka, yeye na bibi harusi, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma, barakallahu lakuma, Mwenyezi Mungu awabarikieni bibi harusi na bwana harusi, wa jamaa bainakuma, na awakusanye baina yenu, fi khairin, katika kheri. Mungu awape kheri na awakusanye muishi pamoja katika kheri. Maneno haya ni sunna iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kuwa hapa Bwana Mtume alikuwa na bwana harusi peke yake, ndio alisema barakallahu lak, Mungu akubarikie Abdurrahmani katika ndoa zako, aulim walau bishatin. Sasa kilichobaki mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kufanya karamu, japo kwa kuchinja mbuzi, uwaite marafiki zako, uwape sadaka na kuwafahamisha kwamba mimi nimeoa. Hiyo ndiyo sunna na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi muttafaqun alayhi. Wallafdhu, tamko la hadithi hii limuslimin, ni tamko lililokuja kwa kupitia Imam Muslim rahimahullahu taala. Hii ndiyo hadithi yetu ya mwanzo ambayo inaubeba mlango huu wa walimatun fil ursi, karamu katika suala zima la harusi. Hadithi yetu ya pili, wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha du'iya ahadukum ila walimatin, mmoja wenu anapopewa mwaliko wa kuhudhuria katika karamu ya harusi. Idha du'iya ahadukum ila walimatin, anapopewa mwaliko mmoja wenu wa kutakiwa ahudhurie katika karamu ya harusi, faliyatiha, basi huyu aliyealikwa ana wajibu wa kwenda katika karamu hiyo, ana wajibu wa kwenda katika karamu hiyo. Muttafaqun alayhi. Walimuslimin idha daa ahadukum akhahu, mmoja wenu Muislamu atakapompa mwaliko ndugu yake Muislamu katika karamu, faliyujib, huyo aliyealikwa aitike mwaliko wa ndugu yake. Wako wengi ndugu zake, hakuwapa mwaliko lakini kamchagua yeye, basi asimnyongeshe na kumhuzunisha ndugu yake, ahudhurie katika mwaliko huo ili ipatikane ile sunna nyingine ya idkhalu sururi, ya kuingiza furaha fi qalbi akhika, katika moyo wa ndugu yako. Jambo hilo nalo pia ni sadaka. Lakini akikualika mtu usipokwenda, yanaweza yakaja maneno, labda ameona kwamba cha kumlisha hatuna, labda zitakuja labda nyingi ambazo hazitaelekea kwema. Kwa hivyo ukialikwa na ndugu yako Muislamu, unawajibika waende katika walima huo. Na hili neno walima kimsingi, kama tulivyosema, ni chakula kinachopikwa na bwana harusi, chakula kinachopikwa na bwana harusi, kile kinachopikwa kwa wazazi wa mwanamke, wakapika biriani, pilau na kadhalika, kinakuwa jina la walima kwa sababu kimepikwa na itakuwa sadaka. Lakini kimsingi hasa walima inafanywa na bwana harusi. Tumefahamiana? Tayib. Sasa aende huyo aliyealikwa katika karamu hiyo, ursan kana au nahawahu, mwaliko wenyewe ukiwa wa harusi au mwaliko mwingine unaofanana na mwaliko kama huo, ili mradi kinachotakiwa kuzingatiwa hapa unapoalikwa kwenda, paepukwe ya haramu.
Ndio utawajibika kwenda. Ikiwa hapa unapokwenda mambo ya haramu ndiyo yamejaa tele, kila unakopita watu wako uchi, kila unakosogea vigoma, vidumbaki, vibeni na kadhalika, hapa huwajibikiwi kwenda, bali ni haramu hata kwenda. Tumefahamiana? Hichi tunachokisoma hapa tunakisoma kitu cha sheria na uhalali. Hatusomi mahala palipo na mkusanyiko wa haramu, alafu wewe ukipewa mwaliko eti iwe wajibu kuhudhuria au sunna kuhudhuria. Hapana. Mahala penyewe unapoalikwa, kwa mfano harusi itafanyika Masjidu Zainil Abidina, kwa hivyo wewe unakuja msikitini, ni mahala palipoepukana kabisa na mambo ya haramu. Hapa ni sunna kuitikia mwaliko. Alhamdulillah. Yahdikum. Tayib, hadithi yetu ya tatu katika babul walima, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, sharru taami, chakula kibaya. Sharru taami, chakula kibaya. Taamul walima, ni chakula cha karamu. Iwe karamu yoyote tunaitafsiri walima, eh? Tumesema kimsingi walima asili yake ni chakula kinachoandaliwa na bwana harusi, lakini neno hili limetumika katika vyakula vyote na mialiko. Kwa hivyo sharru taami, chakula kibaya kabisa, taamul walimati, ni chakula cha karamu, chakula cha walima. Yumnauha, wananyimwa na kuzuiliwa chakula hicho cha walima, man yaatiha, wale ambao wanatamani wapate mwaliko na wao waende katika mwaliko ule. Wajua tena mtu nyumbani kwake yawezekana miezi 6 hajala kile chakula kinachochanganywa na rangi, kinaitwa biriani, eh? Hajakipata chakula kile, lakini ikawa kuna mtu mtaani mwenye neema anapika walima, walima wenyewe ameagiza wali kutoka Tausi wa biriani. Sasa siku ile anatamani na shaarani apate mwaliko angalau baada ya miezi 6 tumbo lishangae, kumbe kuna vyakula na vyenye rangi huko duniani. Umefahamu, eh? Sasa wale wanaokikusudia na kukitaka chakula kile wakawa hawapewi mwaliko, wayudaa ilaiha man ya abaha, wakapewa kadi wa walima watu ambao hawana habari na chakula kile. Hata kama umemualika mkurugenzi, hata kama umemualika waziri, hata kama umemualika katibu mkuu, kwa sababu ya kujiona wewe hao ndio watu wa ile nafasi yako, nasema hivi, watu wa quality yako, ukawaona hawa ndio wakuja katika shughuli yangu, na watu mtaani watasema ah, shughuli ilikuwa shughuli bwana, utawala mzima wa Zanzibar ulikuwa hapo, bwana fulani kaoa au bwana fulani kaozesha mwanawe. Lakini waliokuja, anakuja katika ile sahani, anachukua kijiko kimoja, anamega kijiko hicho, anatupa chini, hana habari maskini, chakula kimebaki pale. Tena wanakuja watoto wa mtaani wanapapaniana nje huko, lakini kumbe ilikuwa waitwe wale wanyonge, angalau babu zako wajambiani waite, miaka 3 hawajala biriani.
Sasa siku ile ukiwaalika na wao watajisikia. Sasa sharrul at-taami, chakula kibaya kabisa, taamul walima, ni chakula cha karamu. Yumnauha, wananyimwa, wanazuiliwa mualiko, man yaatiha, wale walio tayari kukifata popote kilipo, wayudaa ilaiha man ya abaha, lakini wanapewa mualiko wale wasiotaka kwenda katika hicho chakula. Anasema Mtume, wa man lam yujibi da'wata, na mtu yoyote atakayepewa mualiko bila sababu ya kisheria na msingi akawa hakwenda, faqad asa Allaha wa rasulahu, huyo mtu amemuasi Allah na amemuasi mtume wake. Maadamu umepewa mualiko na ndugu yako Muislamu, huna dharura ya msingi, kutokwenda ni haramu. Kutokwenda unamuasi Allah na mtume wake. Hayo ndiyo maelekezo yaliyokuja katika hadithi hiyo. Hadithi yetu ya nne, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum, akialikwa mmoja wenu, faliyujib, aitike mualiko, aitike mualiko. Fa in kana saima, ikiwa huyu aliyealikwa kwenye karamu amefunga, amefika katika hadhara ile hali ya kuwa amefunga, faliyusalli, basi aombe dua kumuombea aliyemwita katika mwaliko ule. Hatokula, lakini amuombee dua yule ambaye amemualika. Faliyusalli, aombe dua. Wa in kana muftiran, ikiwa hakufunga, faliyat'am, basi ale chakula alichoalikwa na ndugu yake. Inawezekana wewe ulioalikwa quality yako iko juu, aliyekualika quality yake iko chini. Usije ukamtia unyonge, ukakiangalia chakula ukaona chakula kama hiki, asante bwana, asante bwana, asante sana, asante. Usifanye hivyo. Kama hukufunga maelekezo ya Bwana Mtume, kama hichi chakula hakikudhuru, basi ule kumridhisha ndugu yako aliyekualika. Akhrajahu Muslimun aidha walahu, analo pokezi jengine Imamu Muslim min hadithi Jabirin radhiyallahu anhuma nahwuhu, mfano wa hadithi hiyo ya riwaya ya kwanza. Waqala, lakini katika riwaya ya Jabir Mtume amesema inshaa taima, kule kula sio lazima maadamu umehudhuria katika shughuli. Inshaa taima, akitaka aliyealikwa atakula, wa inshaa taraka, na akitaka ataacha hatokula. Lakini siku zote panapokuwa na mambo mawili yote yanafaa, tunaliangalia lile lililo bora na maslahi zaidi. Kufika kwa ndugu yako aliyekualika kutokula na kula chakula alichokuandalia wewe, unaweza ukaona ni njia ipi inadumisha na kuimarisha mahaba ya yule ndugu yako, bila shaka kupata chochote katika kile alichokuandalia. Kwa hivyo, kwa kuwa hadithi ya mwanzo inahimiza ale kama kafunga, faliyusalli, aombe dua kumuombea mwenye shughuli, basi kula itakuwa bora. Wakati mwingine imekuja riwaya Mtu akiandaliwa karamu na mwenyeji wake, alafu yeye akiwa amefunga funga ya sunna, ilivyo bora ni kula kile chakula cha yule mwenyeji wake, kwa sababu kutia furaha katika moyo wa Muislamu kuna daraja kubwa kuliko kufunga funga ya sunna. Tunakwenda pamoja. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ta'amul walimati, chakula cha karamu, chakula cha walima ya harusi, awwala yaumin, ile siku ya mwanzo. Katika hali ya siku ya mwanzo kuna watu wana uwezo siku saba nzima, wewe unakwenda kula tu mchana, bwana harusi kafurahi anamwaga biriani tu. Sasa awwala yaumin, ile siku ya mwanzo, haqun, ni wajibu aliyealikwa kwenda, kama tulivyosema, ikiwa hakuna mambo ya muharram, mambo ambayo ni yameharamishwa. Sawa, kama hakuna hayo, haqun, ni wajibu wake aitike mwito. Wa taamu yaumi thani, na chakula cha siku ya pili, sunnatun, hiyo itakuwa sunna, utakuwa na khiari kwenda au kutokwenda. Sunna hupati dhambi ikiwa utaacha kuitekeleza, lakini utakosa fadhila, eh? Ukienda katika taarifu ya vitabu vya sheria utaambiwa nini wajibu. Alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajibu ni jambo ambalo mwenye kufanya hupata thawabu, mwenye kuacha hupata dhambi. Alafu walharamu vile vile yuthabu tarikuhu, anayeacha haram imtithalan li amri llah anapata thawabu, lakini anayefanya dhambi wa yuaqabu fa'iluhu. Alafu sunna akasema ni jambo ambalo yuthabu, hulipwa thawabu fa'iluha, mwenye kufanya jambo la sunna, lakini wala yuaqabu tarikuha, haadhibiwi mwenye kuacha jambo la sunna. Walmubahu walmakruhu, yote yameelezwa hayo katika umuru din. Sawa, yako sita. Tayib. Taamu lwalimati awwala yaumin haqqun wa taamu yaumi thani sunnatun wa taamu yaumi thalithi sum'atun. Na mtu akifanya karamu siku ya tatu mfululizo, sasa huyo anataka sifa, anataka atangazwe, anataka asikiwe, ndiyo sum'a. Sawa. Mtume anasema waman samaa, na mtu yoyote mwenye kufanya jambo kwa lengo watu wasikie, samaa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu atawasikilizisha watu kwa ile nia ya huyu mfanyaji, yani bihi, kwa hilo alilolifanya Mungu atawasikiliza. Ah, bwawani siku saba biriani, unakwenda tu unakula unaondoka, hapatakuwa tena na thawabu. Maana yake haitakuwa tena ibada hiyo, sasa itakuwa suma. Na Uislamu unatukataza tusifanye jambo riaan. Ni haram kufanya jambo kwa lengo watu wakuone, ni haram. Na uharamu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikia kusema kwamba arriyau ashirkul asghar, shirki ndogo. Jambo la pili, Uislamu umetukataza asuma, kufanya jambo usikiwe. Kufanya jambo usikiwe ni haramu. Tusifanye mambo kuwasikilizisha watu, watu wakusikie wewe nani?
Hapana, ni haramu katika Uislamu kufanya jambo kwa suma au ria. Sawa? Huo ndio Uislamu wetu. Na ukienda ndani utauona Uislamu ni dini bora kabisa, ni dini ya mapenzi, ni dini ya kustiriana. Umenipa kitu, basi wallahi ukikificha kitu kile mtu mwingine hakuona, maana yake umenistiri. Ndio Uislamu unavyotaka. Sio tena umenipa kanzu unanikuta darajani, hii ndo ile kanzu nilikupa, eh? Kuna mkusanyiko wa watu tele, shekhe shekhe, naam bwana, unasemaje bwana? Hii ndo ile kanzu nilikupa, eh? Si ulinipa kule faragha? Sasa kuniuliza hapa maana yake iwe nini? Muogo mwezi wa Ramadhani unakuja huo, eh? Tushapeana muogo faragha, umeniletea nyumbani, masha Allah, jazakallahu khaira. Muogo umepikwa, tunakutana siku ya tatu amama nnasi, eh? Ala mashhadi nnas. Mahali ule muogo ulikuwa umepoa. Muogo wewe huwezi kuletea wa uchungu, ukiwa wa uchungu bahati mbaya. Shafahamu, eh? Tuwe na ucha Mungu, tusitawaliwe na ria na suma. Tayib. Basi Mtume anasema waman sama, mtu atakayefanya jambo kwa lengo watu wasikie, sama Allahu bihi, Mungu atawasikilizisha watu kwa jambo hilo. Rawahu Tirmidhiyu wastaghrabahu, lakini akasema hadithi gharibu, wa rijaluhu rijalu sahihi, lakini walioipokea hadithi ni watu wale wa hadithi sahihi. Walahu shahidun, hii hadithi pia ina ushahidi wa kuwa ni hadithi sahihi. An Anas, kutoka kwa Anas, inda Ibn Maja, katika riwaya iliyokuja kwa Ibn Maja. Tayib, tunakwenda pamoja. Tayib, hizi hadithi zimekusanywa nyingi hapa, zina maelezo mengi hapa, ila jambo la msingi zinaelezea usunna wa suala zima la walima, linaelezea uwajibu wa suala zima la kuitika mwito wa walima. Tunafahamiana? Maelezo hayo yako katika hadithi nyingi, kama ilivyokuja katika ile hadithi ambayo Imam Muslim ameipokea kutoka kwa Abu Huraira aliyosema, waman lam yujib, mtu yoyote asiyeitika mwaliko, faqad asa Allaha wa rasula. Maneno haya ni makubwa, suala zima la kumwasi Allah tabaraka wa taala au kumwasi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam litakuwa linakwenda kinyume na agizo lililokuja katika Qur'ani, wa atiu llaha wa atiu rasula. Sawa eh? Kwa hivyo hilo tulielewe, lakini vile vile tumesoma masala ya walima, madhumuni yake kuwapa taarifa masahibu zako kwamba wewe umefunga, eh? Umefunga. Hizo ni hadithi zilizokusanya maana hizo. Tukiendelea, wa an Safiyata binti Shaibata, hadithi tunayokwenda nayo ni Bibi Safia binti Shaiba radhiyallahu anha qalat, bibi huyu anasema aulama nabiyu, Mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe alifanya walima ala baadhi nisaihi, kwa baadhi ya wake zake, bimudaini min shairin, hakupika chakula kingi, Mtume sallama hakuwa tajiri eh? Wala hakuja kwa masala ya utajiri, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa funguo za mamali zilizohifadhiwa katika ardhi eh? Sawa. Hata Bwana Wasira anatuambia warawadatuhu ljibalu bi an takuna lahu dhahaban fa abahu, yalimpendezesha majabali Bwana Mtume na kumbembeleza majabali Bwana Mtume, bi an takuna lahu dhahaban, kwamba haya majabali yageuke dhahabu, ili iwe dhahabu hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume anayambia hapana, mimi sikuja kutangaza utajiri, mimi nimekuja kutangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Atakaye ifuata dini hiyo apate radhi za Mola wake, atakaye kwenda kinyume na dini hiyo atapata ghadhabu za Mola wake. Hicho ndicho nilichojia, anayambia majabali eh? Lau ingelikuwa mimi na wewe majabali anasema hivyo, sijui ingelikuwaje. Kibwengo tu akikudanganya akataka kukukufurisha, akakwambia da, pale chini ya ule mshelisheli babu yako pale alizika pana rupia Pana rupia pale. Subhanallah. Sasa tutaipataje? Imekaliwa na jini kubwa sana. Ili rupia hizo tuzipate, itabidi pale umwagike mtindi, Achinjwe ng'ombe pale, alafu tutazipata rupia. Utakopa, utanyang'anya, utaiba, anunuliwe ng'ombe kwa ajili ya kwenda kumchinjia jini ili wewe upate rupia. E bwana we, kama Allah hajakukadilia kuwa tajiri, usipate sababu ya kukufuru, utakwenda motoni bure. Umefahamu eh? Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe kula yako, ukishakula ndio hicho kilichokula, hakibaki kingine. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo alipokuweka na muombe akupe qinaa. Usiangaike ukenda ukaingia ushirikina huko kwa lengo la kutaka utajiri. Wangapi waliua watu, wangapi waliroga watu kwa ajili ya kutaka mali, hatimaye Mungu aliwasukumia mamali, wenyewe hajaanza kutumia, hao wanaondoka mwanakwerekwe, anakwenda zake motoni, mali aliyoichuma kaiacha duniani. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo Mtume alifanya walima, lakini bimudaini, vibaba viwili tu vya shairi. Haimaanishi kwamba walima lazima uliandae karamu ukatengeneze makadi ya shilingi 5,000. Umefahamu bwana? Yale yote ni katika maria tu. Ukimpelekea mtu taarifa ninakualika, au ukiandika karatasi zile ukazichapisha katika mashine ukampelekea mtu na kualika, kinachokusudiwa ni mwaliko. Lile likadi la 5,000 ile ni masuala ya kujionyesha tu kwamba wewe tofauti na wengine. Tayib. Kwa hivyo anatuelekeza hivyo. Mtume alifanya walima wa vibaba viwili, aliwaalika watu wangapi anajua mwenyewe. Hii kukufahamisha hata wewe, sio lazima ualike watu 10, 15. Baada ya kuoa unaweza ukawaalika rafiki zako watatu, ukachinja kikuku chako, ukawapikia wali, alhamdulillahi, walima tayari. Sawa. Lakini ni sunna muhimu kufanya walima, na tunarudia tena, walima hasa inafanywa na mume au upande wa mume. Si vibaya watu wa upande wa kike wakapika wali, ni sadaka, watu wakila watapata thawabu pia.
Wa an Anas radhiyallahu anhu qala aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama baina Khaybara wal Madina, eneo fulani likiwa katikati ya mji wa Khaybar waliokuwa wakiishi Mayahudi, wal Madina, na mji wa Madina. Hapo katikati alikaa thalatha layalin, misiku mitatu, yubna alaihi bisafia. Katika kipindi hicho Mtume ndio alikuwa anaingia ndani kwa Ummul Mu'minina, mama yetu Mama Safia, Katika kipindi hicho fadaautul muslimina. Anas, kama tulivyoeleza mara nyingi, aliwekwa wakfu na mama yake amtumikie Bwana Mtume katika maisha yake yote. Kwa hivyo Anas alikuwa karibu na Bwana Mtume. Anasema nikaamrishwa niwaite watu, fadaautul muslimina, nikawaita Waislamu, ila walimatihi, waje katika walima aliyouandaa Bwana Mtume kwa ajili ya ndoa zake na Mama Safia. Fama kana fiha min khubzin, kwa kweli hapakuwapo mikate, wala lahmin, wala hapakuwapo nyama. Wama kana fiha, hapakuwapo katika walima hiyo, illa an amara bil antai, isipokuwa Bwana Mtume aliamua kijamvi, kijamvi amtai, kijamvi bil antai, aliamrisha kiletwe kijamvi, fabusitati, kikatandikwa, faulqiya alaiha tamru, zikaangushwa angushwa tende pale, wal aqitu, na maziwa, maziwa yaliyogandishwa. Aktu ni kama maziwa ya unga, sawa? Wasamnu, na samli ambayo ikiwa kama mchuzi. Kwa hivyo palitupwa tupwa tende pale, lakini hadhara ya Mtume zinaweza zikatupwa tende 15, kila mtu akaokota akala mpaka akashiba. Zile 15 ziko vile vile. Ushafahamu? Katika miujiza ya Bwana Mtume iktharu taami, kukithirisha chakula ambacho ni kidogo kikatosha watu wengi. Siku moja Bwana Mtume yuko katika mitaa Abu Huraira yuko katika mitaa ya Madina, amebanwa na njaa kisawa sawa, joto la mchana limemshika, anasema niende wapi? Mwisho akakaa njiani, mara Sayyidina Omar na Bwana Mtume sallama wakiwa katika msafara. Basi wanamkuta Abu Huraira, Mtume anamuuliza Abu Huraira, naam ya Rasulallah. Mtume kashamjua, vipi, nini kimekutoa? Asema ya Rasulallah, umo ndani habari zake kubwa. Anasema na sisi hakuna kilichotutoa isipokuwa hicho hicho. Basi wakenda mahala wakakirimiwa, likaletwa jagi la maziwa. Jagi la maziwa baada ya kuletwa, Abu Huraira anasema nilitarajia mtaambiwa ninywe mimi, manake lingenitosha mimi labda na huyo Bwana Mtume, ima Omari au Abubakari. Sasa nikamsikia Mtume ananiambia, Abu Huraira, kawaite ahalu sufa. Hawa ahalu sufa ni zaidi ya watu 400 waliokuwa wanaishi msikitini. Kazi yao ni kusoma Qur'ani, kumsoma Bwana Mtume, yani kusomeshwa na Bwana Mtume na mawaidha mbalimbali na dhikri tu msikitini. Hawendi kondeni, hawendi mahala kokote kufanya biashara, wanaitwa ahlu sufa. Abu Huraira anatoka pale, lakini mfundo hapa sasa, maziwa yale jagi moja lile yatatosha vipi? Wakenda wakaitwa. Basi walipokuja anamwambia waambie waingie watu kumi kumi, au Mtume alimwambia Abu Huraira, sasa anza kuwapa jagi la maziwa watu. Sema Rasulullah, mie ndo niko taabani, nianze kuwapa hawa? Basi bwana alianza kuwapa jagi la maziwa lile watu.
Walikunywa wale watu wote. Mtume anamuona Abu Huraira kaiva, lakini anacheka bwana Mtume. Basi walipokwisha wale wote wameshiba, wote wameshiba, jagi moja. Alafu akamuuliza Aba Hera, naam ya Rasulallah. Ehe, amebaki na nani? Anasema tumebaki mimi na wewe tu ya Rasulallah. Akaambiwa basi haya sasa kunywa. Akanywa Abu Huraira, ya Rasulallah, basi akamwambia ongeza. Akanywa tena, basi akamwambia ongeza. Akanywa tena, akamwambia ongeza. Akasema ya Rasulallah, sipati mahala tena, maziwa yangali pale pale. Miujiza hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaweza ukasikia zilitupwa tende mbili tatu, lakini wakala watu mpaka wakaziacha hizo. Usishangae. Ushafahamu? Tayib. Kwa hivyo hapakuwa na chakula cha thamani anachokusudia kutuambia. Labda walima mpaka iwe chakula kigeni, mpaka utafute mabiriani. Ili mradi kuna sunna ya walima. Hilo ndio somo letu. Tayib. Ma yu'khadhu min alhadithaini, hadithi mbili hizi za karibu tunajifunza nini? Fil hadithaini, katika hadithi mbili hizi, mashru'iyatul walimati fi zawaji, ina sharia, kuna sheria za walima katika masala ya ndoa. Lianna dhalika min idhari sururi wal farahi, kwa sababu katika walima kuna kudhihirisha furaha, kwamba umefurahi. Hasa ukimpata mke ndio wewe ukawa mwalimu. Nikizungumza hivyo si unaelewa? Ukaoa mke mtoto mdogo, wewe ukawa ndio mwalimu, unanyanyua mikono kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na hata ukiwa na zawadi unapasa, sio wajibu, lakini ni vema ukamtunza mtoto wa watu, jazakillahu khaira, na kununulia gari zawadi yako kwa hivi ambavyo nimekukuta, nimekuwa mwalimu wa kweli kwako. Lakini wakati mwingine kama tunavyosema, unasajili mchezaji ukidhani ndio mchezaji mpya, kumbe Barcelona kashacheza, Real Madrid kashakwenda, PSV sijui inaitwa ile ya Ufaransa kashachezea. Umefahamu? Wewe unakwenda kumnunua Arsenali ukidhani ndio kwanza mpya, kumbe vilabu vikubwa vyote na makocha wote wanamjua. We kwa kweli unaumia, unaumia sana ukioa mke mtoto mdogo, alafu ukafita kama unaingia ofisini unaambiwa mlango pushi tu umerejeshwa. Inauma sana, inauma sana. Ushaambiwa huko kitanda cha milioni 1, godoro la milioni 1, kuna showcase, kuna kabati, kuna dressing, alafu sijui hayo mambo yasiyokubalika, pesa za mjomba, pesa za bibi, pesa za kufungia tumbo, ulimuonaje mchumba, ulianza kumwambiaje, zote unajaziwa wewe hizo. Lakini ukifika mlangoni unaambiwa pushi tu. Umefahamu bwana? Inauma sana kabisa. Tuko pamoja eh? Tayib, tunaendelea. Wa an rajulin, kutoka kwa bwana mmoja, min ashabi nabii, katika masahaba wa bwana Mtume sallama, qal, anasema idha jitamaa daiyani, wakikusanyika kwako waalikaji wawili, huku umepata mwaliko na huku umepata mwaliko. Fa ajibu aqrabahuma baban, nenda katika shughuli ya yule aliyo jirani yako zaidi. Umepata mialiko miwili lakini yote kwa pamoja.
Nimekuja kukualika na mimi ndio nimekuja kukualika. Sasa usiangalie mahala gani nikienda nitakula vizuri. Umefahamu? Siku hizi watu wana mambo, wanajua kucheza na pesa bwana. Kuna shughuli nyingine hupewi ule mkoba tena, eh? Siku hizi unakatiwa bahasha, ukirudi nyumbani kuna 500,000 ndio zawadi yako hiyo. Ushafahamu? Ndio walima yako hiyo. Watu wanafanya hivyo, wana wasiwasi gani? Pesa zenyewe nyingi za wizi. Umefahamu bwana? Pesa za wizi zinakwenda hivyo hivyo kijingajinga tu. Pesa zikiwa za haki huwezi kuzitumia katika upumbavu wa hali kama hiyo. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu kule anatuambia, amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu. Ndio utasikia mtu kadhamini makombe ya mbuzi, makombe ya yamle yamle. We pesa ulioipatia tabu ya halali ukadhamini yamle yamle, kombe la mbuzi, si unawazimu we? Umefahamu eh? Wewe kama unataka kuwadhamini, wadhamini Waislamu katika msikiti wao, msipitishe kofia umu. Mimi ninachukua dhamana ya umeme, ninachukua dhamana ya msafishaji wa vyoo na mfagiaji msikiti, dhamana nitamlipa mimi. Chukua dhamana hiyo, lakini maadamu mapesa yenyewe umeyachuma unavyojua mwenyewe, Mungu hakuongozi ukayatumia katika njia anazoziridhia yeye. Utazimalizia huko huko kwenye upumbavu. Utakwenda Dar es Salaam kwa kuwa Unguja hakuna Misi Tanzania, eh? Utakata tiketi hapa kwenda kuangalia tupu za wanawake Misi Tanzania, kiingilio 500,000. Shafahamu? Unaufata moto Dar es Salaam. Faajiba akrabahuma baban, usimuangalie nani na nani kaja kunialika, angalia aliyo jirani yako zaidi, ndiyo wende katika mwaliko wake. Kwa sababu gani? Jirani ana haki nyingine ya ujirani. Sawa, jirani ana haki nyingine ya ujirani. Majumbani mwetu na mitaani mwetu humu tunaishi kinyume na mfumo wa Uislamu. Mara nyingi majirani ndio wana mabifu. Shafahamu? Sisi kama waume tukiwa tuna taarifa hizo majumbani mwetu, ahali zetu, tujitahidi sana kuyasawazisha, eh? Tujitahidi sana. Bahati mbaya wakati mwingine sie waume wenyewe bendera ziko jikoni. Umefahamu eh? Hata ukisema mke wangu we, huu mwenendo tunaokwenda, nishakwambia unyamaze, nishakwambia unyamaze, nakwambia nishakwambia unyamaze, anafunga tumbo lake, eh? Maana nguvu zake mwanamke ni kufunga tumbo, anafunga tumbo. Nishakwambia unyamaze, nishakwambia unyamaze, nakwambia. Basi, basi mimi nilikuwa nasema tu. Vipi wewe? Mume lazima uchukue nafasi yako kama mume. Mpende sana mke, mhudumie mke, lakini nafasi yako kama mume lazima iwepo. Na ndio Mungu akatoa maelekezo hayo, arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa sababu mbili tu. Ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, Mungu amewafadhilisha wanaume kulinganisha na wanawake. Wacha wasome wamalize vidatu, lakini tukirudi huyu mwanamke huyu mwanamume, mwanamume ni bora tu. Sawa eh? Hivyo ndivyo ilivyo, wakitaka wasitake, wacha wadai 50 kwa 60 mpaka wadai 100 kwa 60. Umefahamu bwana? Lakini arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Sababu ya pili, wa bima anfaqu. We ndio unaopeleka madagaa, we ndio unaopeleka mapembe, alafu ukipeleka mle ndani mapembe uwe hata sauti huna, basi wewe mwanamume gani? Aibu hata kukaa darasani mwetu humu. Umefahamu bwana? Namna gani bwana? Fa in sabaka ahaduhuma, ikiwa mmoja alimtangulia mwingine, mmoja alimtangulia mwingine. Huyu jirani huyu alisema, madamu jirani yangu huyu nitamwalika wakati wowote, eh?
Akaanza mtu wa mbali kuja kukualika. Ikitokea hivyo, faajibilladhi sabaka, nenda kwa yule aliyetangulia kukualika. Huyu utamtaka udhuru, bwana, asante sana, nimepokea mwaliko wako, lakini hapa ninao mwaliko toka juzi, fulani amenialika. Na dini yetu, ili umuondoshe katika wasiwasi, kwa nini hakuja? Na dini yetu imetuelekeza ikitokea hali kama hii niende kwa yule aliyetangulia kutoa mwaliko. Sawa. Wa an Abi Juhaifata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la akulu muttakian, mimi sitakula hali ya kuegemea. Hili neno muttakian ni kukaa kama hivi, kunyanyua upande mmoja, eh? Lakini alichokusudia hapa Bwana Mtume, wanatuambia wenye tafsiri katika lugha, almuttakiu inda al'amati mamala ala ahadi shaqaihi, ni yule anayekaa upande kidogo akamili upande mmoja, eh? Ndio unaitwa ukazi gani huo? Al-ittikau, sawa. Lakini walmuttakiu huna, muttakiu hapa aliyokusudiwa huwa almutarabbiu fi julusihi, yule aliyokaa kama alivyokaa bwana au nilivyokaa mimi au alivyokaa bwana au alivyokaa bwana. Mtu ukikaa hivi katika kula unapakia kweli kweli, na si katika sunna. Mtu njaa zake zote akazimaliza katika mwaliko. Umefahamu? Tabia mbaya zaidi, baada ya kuishakula yeye sikashashiba, anakuja tena uwani, anakutafuta we, sio kukuaga, anakuja kukwambia bwana, ndo ninaondoka, lakini watoto wako je? Ah, sasa mimi si bora ningekuja kukupikia huko huko kwako kabisa. Umefahamu? Hii si tabia nzuri, si katika sunna. Ukisha kualikwa, ulichopewa ndio kilichokuwepo. Hili suala la kusema watoto wako je, na wajua wale watoto wangu, lakini nimekualika wewe, mie sikuja kulisha familia yako. Hii ni tabia chafu ambayo tulio wengi tunayo. Kama mwenyewe atakuwa chakula anacho akakwambia Maalim Adam, subiri usiondoke, ushafahamu eh? Akaja akakupa, la baasa, hakuna ubaya katika kupokea. Lakini wageni hawajaondoka, hujajua kama kitatosha kiliopo, unampelekea mkoba, Maalim, mkoba wangu huo. Hauoni haya? Kula tu inakutoa hata aibu. Anasema arun thumma arun thumma arun shaqaul mar'i min ajli taami. Aibu tena aibu kisha aibu kuambiwa bwana yule mkorofi yule, ukorofi wake nini? Usikae naye katika sahani moja yule, aibu. Tonge lake mpaka mwisho wa kiganja halijamaliza mdomoni, kashakata jengine. Akipiga matonge matano, sinia ile wanayowekwa watu wanne, yeye kashakata nusu. Subhanallah, umefahamu? Tena hapo yau yau, sijashiba hey, kama kipo sijashiba. Au anasogea katika sahani ya jirani zake, nini wewe? Wewe unafikiri hata ukishiba leo mpaka ifikie karibu ya shingoni, ikifika jioni tumbo lilivyokuwa halina ihsani litakwambia ina maana sasa hivi ndio inapita bure, hakuna hata mwogo wa kuchemsha. Umeona tumbo lilivyokuwa fedhuli eh? Sie tunaokaa fuoni huku mahali basi hata sherisheri ushapakia hivyo pilau asubuhi mchana ile ushapakia pilau kweli kweli na majuisi mazito mazito. Sasa jioni inawezekana hali kidogo nyumbani si nzuri, basi tumbo linakuuliza basi ndio ipite vivi jioni, hata shelisheli la kuchemsha, hata kusema kwa isani ulionifanyia mchana, leo tena alisemi hivyo tumbo. Usiaibike kwa kula. Tuko pamoja eh? Haya, kwa hivyo Mtume anasema la akulu muttakian, sili nikawa nimekaa mkazi huu, maana yake unakula sana.
Na mtu usiwe na tabia ya kula sana, licontrol tumbo lako, hata pale hujashiba sema mimi nishashiba. To sunna za Bwana Mtume. Wa an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu. Huyu Umar ibn Abi Salama ni mtoto wa Ummi Salama. Mtoto huyu baada ya kufa baba yake ambaye ni mume wa Ummu Salama, Ummu Salama aliolewa na Bwana Mtume. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Bwana Mtume wa mkewe, mtoto wa kulea. Qala, anasema Umar, qala Rasulullahi, alisema Bwana Mtume akiniadabisha na kunielekeza katika kula, ya ghulam, ewe kijana, kabla hujala unataka kula, sema bismillahi, samillaha, kula ukiwa umesoma bismillahi. Alafu wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Na jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea. Kawaida ya mtoto wakati mwingine huanza kuja kumega kule usoni, akiona kwamba huku abakishe, kikimaliza kule ale hapa eneo lake. Sawa. Tunachojifunza katika hadithi hii jamani, malezi. Na Mtume anatufahamisha alikuwa anakula na watoto wake. Kama huli na mtoto wako huwezi kuyajua haya. Kwa hivyo Mtume alikuwa anakula na mtoto wake. Na katika kosa kubwa lililopo majumbani sasa hivi, walezi wetu ambao ni ahali zetu hawawalei watoto katika malezi haya. Mtoto anapakuliwa katika kibakuli chake, anatiliwa kombo, kenda kula kule, huku anatembea mara kati ya mkono wa kushoto, mara kati ya mkono wa kulia, mara jingine anataka kutapika. Kila mtu anakula ovyo ovyo ndani ya nyumba. Wakati mwingine unamsikia yule mama hasa anasema, ai, nile na watoto wao mimi wanilishe vinyesi, wanilishe uchafu. Na wewe uliwanyisha uchafu na vinyesi wazazi wako, ndio ukaweza kujua kula. Kwa hivyo ni lazima mama anapopakua chakula awe tayari kula na watoto wake, hata kama ameshiba, yeye mwenyewe awe pale pale kuhakikisha nani kasoma bismillah, kuhakikisha nani anakula sehemu gani, kwa sababu huyu mtoto hutaishi naye wewe tu. Inaweza wewe ukaondoka leo, au unaweza ukenda naye safari, huyu utakwenda kulazimika kumfunga. Hali vizuri, sijui nini, nitakupiga mie. Huwezi kumfundisha mtoto wakati ushafika naye ugenini, unaaibika wewe. Mlee mtoto wako kiasi akija mgeni, hata ukimwambia kale na mgeni huna wasiwasi. Sio tonge ya kwanza mtoto madamu anakula peke yake atakimbilia kwenye nyama. Na siku yoyote ile hata akija mgeni ukimwambia kula naye analilia kule, kaona bakuli limejaa nyama, sio? Na akifika akinawa tu yeye anaanza kunawa katika mchuzi. Shafahamu, lazima watoto tuwalee. Na wewe baba, siku usio kwenda kazini usipende kula sahani ya peke yako, labda tena ndio mama watoto anakunawisha anakulisha. Hapana, kula na watoto wako, uangalie nani anakula ovyo. Sio mtu analila litonge tu analikusanya hapa, anafakamia midole yote inaingia mpaka mdomoni huko. Hapana, umuelekeze tonge gani mtoto ale. Ukisha kutia tonge mdomoni, subiri mpaka cha mdomoni kimalize, alafu ndio mega tonge nyingine. Hivyo huu ni wajibu wetu wazazi, tuwaelekeze ahali zetu, tuwaelekeze watoto wetu, lakini la msingi sisi wenyewe tule na watoto wetu. Ndiyo Mtume kwa maneno haya ya Omar anamuelekeza mwanawe, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, soma bismillahi, Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuume, Wakul mimma yalika, kula eneo linalokuelekea, usiende sehemu ya mwenzio. Haya malezi, hata kama watoto tunawapenda kiasi gani, lakini tuwapende kwa malezi. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiya sallallahu alayhi wasallam utiya biqas'atin min tharidin, aliletewa sahani.
Aliletewa sahani wakati huo, kaswatin, kama chano. Wale wanaojua mbao za zamani zile vile ile sahani za zamani zilizokuwa zikitengenezwa kwa mabao, eh? Chano, sio chano cha mzimu, eh. Biqaswatin, kwa ufupi aliletewa sahani min tharidin, ina vipande vipande vya mikate. Faqala, akasema kulu, kuleni, min jawanibiha, kuleni pembekezoni mwa hii sahani, eh? Yani chakula kikiwekwa, hata ukiwa wali, ikiwa sembe, msile pale katikati, kuleni kupitia huku, kila mmoja ale pembeni, eh? Na hapa maana yake nini? Panatufahamisha watu walikuwa wanakula pamoja, eh? Siku hizi si majumba mengi yenye tamaduni hizo. Ndiyo maana nyumba inaweza kuwatosha kilo moja, kilo moja na nusu, lakini haitoshi. Ukasikia nyungu yangu mie kilo 2.5. Kwa nini kilo 2.5? Kombo ana sahani yake, Maimuna ana sahani yake, Bashira ana sahani yake, Omari ana sahani yake. Watoto sita hawa, kila mtu ana sahani yake, na kila mmoja katika sahani yake haimalizi, anabekisha chakula kinakwenda kumwagwa. Ukikusanya vile vilivyokwenda kumwagwa ni nusu kilo ya chakula. Mchele nusu kilo unakwenda kumwagwa. Kwa sababu gani? Chakula changu mimi, ndugu yangu huyu anaona uchafu kuja kula kwangu. Muona ujinga huo, eh? Kwa hivyo nyumba pengine inaweza ikatutosha kilo 1.5 tu, lakini tukalazimika kununua kilo 2.5 kwa sababu kila mtu anakula chake, na anayekula anachobakisha anakwenda kumwaga. Mtume anatuelekeza kubana matumizi huko, eh? Kulu min jawanibiha, kuleni pembekezoni mwa sahani, wala taakulu min wasatiha, musile katikati ya sahani. Kwa nini? Fa innal barakata tanzilu fi wasatiha, chakula mnapokula wengi, chakula pale katikati inashuka baraka. Unaweza ukashangaa wewe, chakula kama mtakuwa mna dasturi ya kula pamoja, chakula kidogo tu mkashiba wote. Ushafahamu, eh? Hilo ni uhakika kabisa, wala usiwe na shaka, huo ni uhakika. Chakula kama kitapakuliwa kwa pamoja, mtashiba wote, na chakula kipo pale, kwa sababu Mungu anapenda ile jamaa, anatia baraka. Tumefahamiana? Naam. Tumalizie kwa hadithi zetu tatu ndogo ndogo. Ya kwanza ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, Mtume sallama kupitia Abu Huraira anatuambia, maaba Rasulullahi taaman qattu, Mtume hakupata kukitia aibu, kukitia dosari chakula, ili ogo la uchungu. Mtume hajapatapo kusema hivyo, eh? Hajapatapo kusema hivyo Mtume. Hakuwa hivyo tabia yake katu kabisa kabisa. Wakana idha ishtaha shay'an akalahu, Mtume ilikuwa akitamani chakula anakula. Wa in karihahu, akiwa hakukipenda tarakahu, anakiacha, hakidoboi tena. Chakula gani hichi? Mipembe haikamatiki. Kama uwezi basi acha. Shafahamu, eh? Maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye amekuja akiwa anautangazia ulimwengu, buithtu, nimepelekwa mimi, liutammima makarima al-akhlaqi, nimepelekwa kuja kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo anayetaka ustaarabu, anaotaka maendeleo, anayeutaka ubinadamu, amsome Bwana Mtume katika kila nukta ya maisha ya Bwana Mtume. Amsome Bwana Mtume katika kila nukta ya maisha ya Bwana Mtume, utaona raha. Hakuna mstaarabu, hakuna aliyemuungwana, hakuna aliye mtu msafi kumshinda Bwana Mtume katika dunia hii. Hakuzaliwa na wala hatozaliwa. Fahamu? Babu yake Mtume alipomuona Bwana Mtume kinakuwa bado kitotototo pale, alimwangalia akasema, inna li ibni hadha la sha'anan adhim, huyu kijana huyu ana mambo makubwa sana huyu.
Fabakhin bakhin liman waqarahu wa walahu, hongera sana mtu atakayekuja kuishi naye kwa kumpa heshima, akampenda, akamtukuza, huyo mtu atafanikiwa sana, kwa sababu huyu kijana huyu hapana. Shafahamu? Wasamihi Muhammadan, anaambiwa Mama Amina, eh? Idha wadaatihi, ukishakumzaa samihi Muhammadan. Kwa nini? Liannahu satuhumadu uqubahu, mwenendo wake huko mwisho utakuja kushukuriwa. Ukimwangalia Mtume katika kukaa na majirani zake hakuna anayempita. Ukimwangalia Bwana Mtume katika mahusiano na Mola wake hakuna anayempita. Ukimwangalia Bwana Mtume katika mahusiano na ahali zake, mama zetu, hakuna anayempita. Ukimwangalia Bwana Mtume alivyowalea watoto wake hakuna anayempita. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, eh? Kwa nani lakini? Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Sawa, huyo ndio Mtume Muhammad. Kiuhalisia hatuwezi kumzungumza Bwana Mtume kwa sifa zake, hatuwezi kumzungumza Bwana Mtume sifa zake na ukamilifu wake na akhlaki zake, ikiwa Mola wake amemzungumza wa innaka la ala khuluqin adhim. Bas sawa, warafa'na laka dhikraka. Bas hatuwezi Bwana Mtume kumzungumza na kumfananisha na mtu mwingine yoyote katika dunia. Wa an Jabir radhiyallahu anhu ani nabii sallama qala, Mtume amesema la taakulu bishimali, musile kwa mikono ya kushoto, eh? Fa inna shaitana, sababu ni kwamba sheitani ya akulu bishimali, anakula kwa mkono wa kusoto. Hata hii kuandika hii kutokea huku kwenda huku, yote ni mipango ya sheitani, eh? Lakini ilivyokuwa inatakiwa sunna. Sawa. Mtume sallama kana yuhibbu atayamuna, alikuwa anapenda kulia, eh? Katika kila jambo lake, fi tanaulihi, kuvaa viatu, watarajulihi, hata kuchana nywele, wa fi kulli umurihi, na mambo yake yote alikuwa Mtume anapenda kulia, kwa sababu kusoto ni ya sheitani. Fa inna shaitana ya akulu bishimali, sheitani anakula kwa mkono wa kusoto, eh? Kwa hivyo wazungu kwa kulijua hilo wakatengeneza sahani, wakatengeneza kisu, wakatengeneza uma, wakatengeneza, wakatengeneza, si ndio? Ukiwa unakula kwa vyakula hivyo, lazima kijiko ushike mkono wa kushoto, ili kisu ushike mkono wa kulia. Mwenyewe unasema ndio ninapatia nguvu ya kukata, huku unachota unakula kwa mkono wa kushoto. Huo ndio mtego waliokutegeshea makafiri kama hujaujua. Hata ukienda hoteli la kimataifa, weka vijiko vyao huko, sogeza mkono wa kulia. Umefahamu? Kwanza nyie wataalamu mnatuambia huu mkono hapa kuna mafuta. Ushafahamu? Hapa pana mafuta katika viganja vya mkono. Chakula chochote kile kitakacholiwa baada ya kupitia katika mkono hapa, hicho chakula kikifika tumboni kinakuwa rahisi ya kusagwa, kwa sababu kinafika tumboni kishachacha, kishaoza. Lakini ukila kwa kijiko, chakula kinafika vile vile mapembe kama unavyoyaona magumu, yanafika vile vile magumu. Umefahamu? Mazima. Na ukitaka kuthibitisha, tia kijiko katika chakula, alafu koroge koroge kwa kijiko, alafu na chakula kingine tia mkono wako ukichezee kidogo, alafu vifunike vyote, njoo uangalie kesho asubuhi kitachacha kipi. Shafahamu? Ehe. Kwa hivyo pendelea kula kwa mkono, hapana kula kwa kijiko. Na ukila katika masuala ya umma na nini, mwisho utakula kwa mkono wa kushoto, utakuwa kigezo chako ni nani? Tumalizie.
Wa an Abi Qatadata radhiyallahu anhu anna an-nabiya sallallahu alayhi wasallam qala idha shariba ahadukum, akinywa mmoja wenu, fala yatanafas fil inai, asipumlie mule mule katika chombo cha maji. Hizi pumzi hizi zinakuja na vidudu, vile vidudu vinaweza vikakuletea maradhi, shafahamu? Fala yatanafas fil inai, muttafaqun alayhi. Wa li Abi Dauda an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma nahawuhu, mfano wa hadithi hiyo. Wazada, lakini riwaya hii kuna ziada, wayamfukhu fihi, asipulize. Oh, ule upepo maadini yake yanatoka katika fuko huko la kinyesi. Kwa hivyo unapopuliza, oh, unatia kinyesi ndani ya kile chakula, alafu unakula tena kile kile kinyesi. Usifanye hivyo. Maelekezo ya Bwana Mtume. Bwana Mtume mwana sayansi au la? Hivyo eh? Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nadhani tusimame hapo kwa darasa letu la leo, na wiki ijayo kama Mungu atatuwafikisha, basi tutakuja kusoma mlango wa kasmi, zamu kwa wale wenye wake zaidi ya mmoja. Zamu kwa wenye wake zaidi ya mmoja sio khiari ya mume, sio khiari ya mume, ni sheria aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amekuruhusu uoe wake wawili, sheria hiyo ukiikubali, vile vile uikubali sheria ya kupanga zamu kwa utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu. Sio siku ya kujisikia leo nataka nikalale kwa Bi Tamrina, ndio wewe tena siku hiyo huambiliki, eh? Au unalala kwa Bi Tamrina mpaka saa 8 usiku, unachukua gari yako ndio unakuja kwa Fatima. Zamu zipatikane. Huo ndio mlango wetu, utakuwa katika somo lijalo. Tunakuomba ya Allah, wewe ndio Bwana wetu, umemtuma mtume wako aje kutufundisha yaliyo na kheri katika dini yetu, dunia yetu na akhira yetu. Tunakuomba ya Allah, sisi tunakuamini wewe, tunamuamini mtume wetu, tunakiamini kitabu chetu cha Qur'ani, tunaiamini siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tunawapenda watu wema waliotangulia. Tunakuomba kwa rehema zako, kwa mapenzi yetu ya kuwapenda watu wema, iwe ndiyo amali yetu njema ya kutupatia radhi zako. Tusamehe makosa yetu kwa baraka zao, innaka arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.